Samia Suluhu Hassan ni rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo tangu uhuru wa nchi wa mwaka 1961. Uongozi wake umeleta sura mpya ya kisiasa na kidiplomasia na kijamii, akiwa mfano wa uthubutu, utulivu na mageuzi ya kipekee katika Afrika Mashariki. Alizaliwa tarehe 27 Januari mwaka 1960 Zanzibar. Alisomea elimu ya msingi na sekondari Zanzibar. Baadaye alijiendeleza katika taasisi mbalimbali nje ya nchi zikiwemo Chuo cha Mipango Dodoma na Chuo Kikuu cha Manchester pale Uingereza, na pia amepata mafunzo ya uongozi kutoka Singapore pale Marekani. Samia alianza siasa rasmi mwaka 2000 alipoteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuteuliwa na rais wa wakati huo Benjamin Mkapa. Aliwahi pia kuwa waziri katika Serikali ya Mapinduzi pale Zanzibar, pia naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, makamu wa rais wa Tanzania 2015 mpaka 2021, akiwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi hiyo nchini. Mnamo Machi 2021, baada ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli, Samia alichukua hatamu za uongozi kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba. Tangu awe rais, Samia ameongoza mageuzi kadhaa muhimu. Amefungua Tanzania kwa dunia kwa kusafiri nje na kushiriki mikutano ya kimataifa. Ameweka mkazo kwenye uwekezaji, miundombinu, kilimo na sekta ya nishati. Ameongeza bajeti ya sekta hizi na kusisitiza elimu bila malipo. Amefungua majadiliano ya kisiasa kuhusu mikutano ya vyama vya siasa na kujenga maridhiano. Alionyesha utalii wa Tanzania duniani kwa kushiriki kama mwongozaji mkuu. Uongozi wa Samia umekumbana na changamoto kama tofauti za kisiasa na upinzani, matarajio makubwa ya wananchi, changamoto za kiuchumi duniani, mfano athari za vita vya Ukraine. Samia Suluhu Hassan si tu rais bali ni alama ya mabadiliko, matumaini na udhubutu wa wanawake Afrika. Uongozi wake unaendelea kubadilisha taswira ya Tanzania kwa misingi ya usikivu na utulivu na uwazi. Ni simulizi ya mwanamke aliyepanda ngazi kwa bidii akawa sauti ya mabadiliko katika historia ya Tanzania. Samia amefanya juhudi za kuboresha uhusiano wa kimataifa kwa kushiriki, ingawa amepongezwa kwa juhudi zake za mageuzi. Samia amekumbana na changamoto na ukosoaji kutoka kwa baadhi ya wadau wa kisiasa na kijamii. Baadhi ya wakosoaji wanahoji kasi ya utekelezaji wa mageuzi na uwazi katika kushughulikia masuala ya haki za kibinadamu na uhuru wa vyombo vya habari. Samia amepokea tuzo mbalimbali za kimataifa kwa mchango wake katika uongozi na maendeleo mnamo Mei 22. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification. Hii ni 49 Media. Asante kwa kunisikiliza.